Ilikuwa ni haihusishwi na yani ni ngumu sana kumuona akifanya kazi na watu ambao wako karibu na Diamond. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, naona umefanya kazi na Alikiba ngoma yake ikiwa na Venus Only Angel.
Fallen Angel.
Unavyoona kitu kama hichi kwa sasa hivi, unaichukuaje hiyo? Kwa sababu before ilikuwa ni ngumu sana kuona mazingira hayo.
By the way, mimi Alikiba sio mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi. Watu tu walikuwa hawajui. Nishafanya naye kazi before.
S2kizzy, pia hongera tena.
Yeah.
Lakini sasa hivi umekuwa unafanya kazi na wasanii wote nchini.
Kabisa.
Tayari umejidhihirisha hilo.
Yeah. Yeah.
Nafikiri pia kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa sababu kuna session A, B na C.
Yeah.
Upo tayari kuweza ushajiandaa ku maintain A yuko Harmonize, B yuko Platnumz, C yuko Alikiba?
Yeah, naweza. Kawaida fresh kabisa. Yeah, cause we here to make music and not war. So as long as tunafanya mziki mzuri. Huku unaweza chini unaweza kuwa napigwa hip hop, B na A inapigwa hip hop, B inapigwa singeli, C inapigwa mapiano. Unajua karudi tena bongo flava huku nini. Kwa hiyo obvious kila mtu anafanya mziki wake na kila mtu ana focus na kitu chake. Yaani wale wote ni my brothers na mimi kwangu naonaga so love. Hivi vitu vingine mitandaoni tu.
Sawa. Nimeona picha nyingi kwa maproducer pale, nimemwona P-Funk, nimemwona Master J pia.
Yeah.
Sijajua kwa nini wao, lakini pia kwa wasanii tunaona baadhi ya studio za wasanii wanaekaga picha, studio za producers wanaekaga picha za baadhi ya wasanii labda ambao labda alifanya nao kazi nini.
Yeah.
Tulitegemea pia pengine tumuone Platnumz kwa sababu amefanya naye kazi nyingi mno.
Yaani humu nikisema niweke picha za wasanii dakika wote. Kwa sababu unajua mimi nimefanya kazi na wasanii wote. Yaani Tanzania hamna msanii sijawahi fanya naye kazi ambaye unamjua wewe amehit. Wote nishafanya nao kazi. Kwa hiyo nikisema niweke picha nitaweka picha za wasanii wote. Kitu ambacho this is music production. Wasanii watakuwa recognize na kazi zinazotoka hapa. Sio picha, sio nini. Mawe tu watu watasikia. Si unajua watu wa mawe, hatuna maneno mengi, mawe.
Okay.
Hajajibu swali la jamaa la kuhusiana na producers, wewe kama kuna Majani.
Jamaa by the way nimeweka Legends pale kwenye ukuta Legends kwa sababu obviously naweza nikasema wale ni moja kati ya watu ambao sio ni moja, wale ndio watu ambao wamepave the way sisi kufika hapa. Bila wao sisi tusingekuwepo hivi. Bila wao haya ma studio yasingekuwepo. Majani, P-Funk na nani wamefanya hii kazi kubwa sana kupush muziki wetu kufika hapa. Kwa hiyo lazima niwaweke kwa sababu wale ndio mafounder wa hii production na nini. Na ukiangalia nyuma wale ndio maproducer ambao pia walikuwa na mchango mkubwa kwa wasanii wengi sana ambao wapo sasa hivi, wengine wao wengine wamestaafu and stuff, lakini wamechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia umemuona Bi Kidude, Bi Kidude she's our queen, East African queen, East African pride ambaye tunaye. Her voice was so unique. Kwa nimemweka kwa sababu I love her music and nilikuwa napenda the way anafanya vitu vyake. Ameanza kwenda international miaka hiyo, sisi watoto wadogo. Najua hivyo. Nimemweka pia Remmy Ongala vile vile the same thing. Ni mtu ambaye ulikuwa ukimuona una feel the culture of Africa, East Africa and you know that's it. So yeah.
Okay. Sasa hivi tunaona wasanii wakubwa wanatengeneza studio zao za nyumbani.
Yeah.
Wengi sasa hivi kila mtu akijenga nyumba, akipanga anaweka home studio.
Yeah.
Lakini nao umewatengenezea studio. So huenda wanakuita labda kufanya nao kazi huku. Kuna wasanii wachanga huwa wanatamani kufanya kazi na S2kizzy na wako mikoani.
Yeah. Yeah.
Wale vipi, wana nafasi Pluto?
Yeah, wana nafasi. Ndio maana tumeweka A, B na C. Wasanii wachanga wana nafasi sana. Ni swala jema kwa sababu as long as wamekuja, watakuja, watarekodiwa. Hata kama mimi niko na session same, unaweza ukaja ukakutana na producer mwingine akakuingiza studio C au studio yoyote, it depends na muda uliokuja na nini. Ukaingia ukafanya kazi yako, then mimi nikaja nikaipitia nikajua nini. So hapa tunataka kutengeneza mziki mzuri tu. So watu wa mikoani, watu wa nini, unakuja hapa anytime. Na unaona kuna studio tatu, kwa huwezi kukosa studio ya kufanya kazi.
Sawa, kuna wakati ulitoa nafasi kwa maproducer wadogo kutuma beats zao na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Leo tuna ofisi mpya, sehemu kubwa. Hiyo nafasi ikoje sasa kwa hawa wadogo?
Sasa hivi natoa nafasi kwa maproducer kufanya kazi sana. Like mimi tayari na maproducer wengi, lakini unaona Pluto na studio tatu and still bado ni. Kwa hiyo wewe kama unaona una kipaji unaweza ukaja. Unajua Pluto ni sehemu, ni home of producers. Mimi similiki wasanii sasa hivi. Nilitangaza nataka kutoa wasanii lakini I don't own any artist right now. Watu ambao na deal, hii ni record label ya maproducer. Record label ya maproducer, sio record label ya wasanii. Hatudili na wasanii, tunadili na maproducer. Kwa kama unajua una kipaji lakini in production, njoo Pluto utapata kila kitu by the way. And by the way tunakuja na Pluto Academy. Pluto Academy ambayo tutaifanya hapa, nitakuwa naifanya. Ni academy ambayo Fanya kwenye Pluto Academy ukitaka kujifunza, maana yake utapewa connection, utashiriki session kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wakubwa, utakutana na wasanii wakubwa, utapewa samples na kila kitu, plugins na technique zote za kutengeneza. Unajua hapa tunatengeneza hivi, lakini ada yake itakuwa ni $10,000. Ada ya Pluto Academy ni $10,000. Kama unataka kuwa producer unaweza ukaja, ada ni $10,000, unafundishwa kuanzia A hadi unapokuwa mkali na unapewa connection, unapewa kila kitu.
Kwa mwaka.
Okay,
Hiyo
Dola
Pluto,
$10,000, elezea hapo vizuri. $10,000 ni kwa sababu $10,000 ni zaidi ya milioni 30 au 30 au.
dola yeah, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kama producer unataka kujifunza, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kabisa kwenye Pluto Academy uwe assign, inabidi uwe na $10,000. Ndio unakuwa assign kama mwanafunzi au kama mtu wa Pluto Academy. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vitu vyote hivyo vinawezekana, kwa sababu hapa hatukufanyii tu, hatukufundishi tu kufanya nyimbo. Unafanya nyimbo, unafundishwa techniques za hits, unakutanishwa na wasanii, you never know, unaweza ukawa kwenye session na Diamond, unaweza ukashiriki kwenye session ya fulani, lakini pia ukitoa hivyo utapewa samples, plugins na vitu kibao. Kwa hiyo unafundishwa mpaka utakapokuwa mkali, lakini ada yake ni $10,000.
okay, Pluto.
Yeah.
Tumezungumzia sana swala la studio. Mimi na swali moja ambalo nataka pia kupata ukweli kutoka kwako.
Yeah.
Nahisi kwenye ngoma ya sherehe tulisikia S2kizzy ilitajwa mle ndani.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea huko YouTube, ngoma imeondolewa na Harmonize analalamika kwamba msanii wa Kenya, jamaa wa Kenya ndo ameiondoa.
Yeah.
Na kwa story yule jamaa anadai kwamba beat na idea ya wimbo wote ni ya kwake.
Yeah. Hana akili chizi.
Just tuambie ukweli. Mambo yako vipi?
Hana akili, mimi simjui ni nani huyo msanii?
Kwa kweli
Kutoka Kenya.
Anaitwa nani?
hafahamiki sana, lakini
Basi tukishamjua tutamtafakari. Kwa sasa hivi tuachane naye, hatumjui.
na sasa hivi wewe na Harmonize mmezungumziaje ili ngoma kurudi mpaka sasa?
Unajua issue ya kufanya strike kwenye mtandao, hata wewe unaweza ukafanya, ukatengeneza mazingira ukafanya strike, then ngoma itarudi as long as ulicho claim labda wewe unahisi kiko sehemu fulani unahisi.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu wanafanya watu wengi tu, mtu akiamua kukubomoa, mtu akiamua, lakini sio kila anayefanya hivyo anakuwa na mamlaka au anafanya anasema kitu cha kweli. Huyo msanii nyimbo yake tungekuwa tunaijua nadhani tungeiona, lakini yeye kaiona sherehe na kaenda ku strike. Kwa hiyo ni mtu tu ameamua na chuki zake na nini, unajua you never know. Kwa hiyo lakini hatumjui, kwa hatumjui, hatuna muda naye na hatuna time naye.
Sawa.
Lakini tukimalizia tukumbushe location kwa mtu ambaye anataka kufika pasipo kupiga simu.
Kwa mtu anayetaka kuja Pluto headquarter, Pluto Republic iko Mbezi Africana. Ukifika namba za Pluto zipo kwenye account za Pluto Studios and stuff, unaelekezwa, ni karibu sana na barabarani. Kwa hiyo unakuja and everything is lit as you can see.
Sawa, mimi na moja, nataka nisikie take yako ni ipi katika hili.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona Alikiba akifanya kazi na mtu ambaye anafanya kazi na Mondi.
Yeah.
Ilikuwa ni haihusishwi na, yaani ni ngumu sana kumuona akifanya kazi na watu ambao wako karibu na Diamond. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, naona umefanya kazi na Alikiba ngoma yake ukiwa na Billnass Only Angel.
All in angel.
Unavyoona kitu kama hichi kwa sasa hivi, unaichukuaje hiyo? Kwa sababu before ilikuwa ni ngumu sana kuona mazingira hayo.
By the way, mimi Alikiba sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi. Watu walikuwa hawajui. Nishafanya kazi before.